Na mtazamaji, umewadia sasa basi wakati ule wa kuweza kuzungumzia swala lile tata. Na kama tulivyoweza kusema ni kwamba tuliweza kuuliza wanaume kupe wapo na ni nini huchangia hili, na wengi basi mtazamaji, kama tulivyoweza kuona, kama ilivyo ada, wanaume huchangia, lakini jioni ya leo wanachangia kwa hasira,
Wanawake.
Kwa
na hao wanaume pia wanachangia kwa hasira wakisema ya kwamba wao si kupe.
Kama mmoja hapa anaitwa Charles Musyoki kutoka Mombasa anasema kama kuna wanaume kupe, wanawake wamekuwa kupe miaka nenda miaka rudi.
Mwingine hapa anasema Kanze, jamani, na kera sisi wanaume tukiitwa kupe, lakini si wote. Lakini nataka kukwambia ya kwamba hapa kuna kupe ambaye anamnyanyasa dadangu hadi unga wa mwezi hajui bei.
Haya, huyu mmoja anasema tumerudiana na wangu lakini ameninyonya sana, na vile sikuwa na kazi nilikuwa kama takataka, sasa ananinyonya tu, nifanyeje? Huyu ni Chebet kutoka LD.
Haya, na mwingine anasema Kanze, mwanamume ni kupe, maanake majukumu yote amemwachia mwanamke wake, anataka kula, hataki kujua imetoka wapi. Si ni kupe huyo?
Haya. Mama anasema wangu ni kupe mara 10, hata gazeti ataka kununuliwa. Jamani, ukiwacha kinywaji kwa nyumba wapata amekuja mapema shakunywa na hanunui yeye.
Anu hakinunui.
Pengine Bi Msafwari tungeanza kwa kueleza, maanake kuna wengine kidogo wamechukulia mada hii kando. Kuna wengine wanasema kwamba wanawake tangu jadi wamekuwa kupe, kwa hivyo wao ndio kupe 99% na mwanamume ni kupe 1%.
Okay, hawajaelewa maana ya kupe. Kidogo tungependa kuwaeleza maana ya kupe. Maana ya kupe ni mwanamume ambaye anapenda kuwekwa na mwanamke na asitumie pesa zake katika, yani katika ile nyumba. Ataka tu kumla yule mwanamke, kama ni chakula ale, kama yani kila kitu afanyiwe, lakini kutoa hata ndururu.
Na huyo kuwa ni mume ambaye amemuoa, si lazima awe ni mtu amemchukua akaja akamweka ndani ya nyumba.
Aweza kuwa ni mume amemuoa, lakini yule mume hatoi chochote. Sasa yule mume pale nyumbani atakuwa kama nini? Kama kupe. Na kuna nasema tunataka muelewe maana ya kupe. Kuna yule bwana ambaye alioa mke, wanafanya kazi pamoja, alafu kwa bahati mbaya huyu bwana akapoteza kazi. Yule hatuwezi kumwita kupe, yule ni mume yuko pale nyumbani na kuna siku atapata kazi, maisha yake arudi kama kawaida. Kwa hivyo nataka muelewe maana ya kupe ni nini. Maana ya kupe ni yule mwanamke, labda mwanamke mchanga, wale ambao hufiliwa. Wakati mwingine utakuta kwamba umeweka tu mwanamume, waanza urafiki na mtu, atakula paka ile mali ya bwana yote iliyoisha, paka hata kama ni nyumba waanze kuuza kwa ajili ya upendo, ya mapenzi, hata usahau watoto. Basi bwana kama yule ndio tumuita kupe, yule bwana wakula bila kununua. Na kwa kweli hili jambo la mwanamume kuonekana kama kupe ni jambo la aibu sana, kwa sababu kile tunavyokielewa ni kwamba mwanamume ni kichwa, na hivyo basi mwanamume anatakana achukue majukumu yake kama mwanamume na kuonekana kwamba hata kama umeenda kwa mwanamke na ni rafiki, lakini ikawa kwamba hakuna wakati wewe utatoa mapeni yako uweze kununua kama ni chakula pale ndani ya nyumba, ama ununue chochote kumsurprise yule mama pale nyumbani, utaonekana kama kupe. Kwa hivyo ikiwa atakana kwamba wewe uonekane kwamba ni mwanamume yuko sawa, ni mwanamume yule ambaye unaweza kujitegemea na ukaweza kumlea mke wako. Lakini hamwezi kabisa kusema kwamba mwanamke ni kupe, kwa sababu mwanamke yuko pale kwa ajili ya mwanamume. Kwa hivyo kwa sababu mwanamke ni shingo, lazima mwanamke amtegemee bwana.
Kwa hivyo Bi Msafwari, sisi naturally ni makupe, lakini kupe wazuri.
Nani? Si kwamba ni kupe as such, lakini wale tunawaita makupe ni wale, kwa sababu si wanaume wengi, lakini kuna wanaume wachache ambao wamejiingiza kabisa. Kwa mfano waweza kukutana na mwanamume, kwa mfano ni kijana hajaoa, akipata msichana ataanza kumwambia nafanya kazi mahali fulani, hivyo ashapendana, lakini mimi mshahara wangu atamwambia ni mdogo, ili yule mwanamke aanze kumtunza yeye. Sasa ile inaleta jambo la kwamba wewe mwenyewe umezaliwa ni mgumu tayari, sasa utaki kumsaidia yule mwanamke, ndio unakuta kwamba yule mwanamke sasa yualiwa. Na wanawake wengine wapumbavu mpaka atakwenda kukopa pesa ampe yule bwana afanye nini, amuoe. Yani uliwe mpaka sasa urudi ujioze wewe mwenyewe. Sasa mimi hapo nashindwa kuelewa ni mapenzi ya sampuli gani.
Jacinta kutoka Machakos, sababu Msafari anasema kazi naenda usiku kuhaso, lakini wangu Kanze na Lulu, mimi nimedate mwanamume huyu kwa mwaka mmoja na nusu, nikimlea kama mtoto, hafanyi lolote kwa TV, habanduki, hata kwetu hataki kwenda, yaani kila kitu ni mimi, hata pesa ya kinyozi. Nachoka, nikamtupa nje. Hasa amehamia kwa mwingine wenye watoto wawili waishi pamoja. Bibi aliyetalaka mumewe sitorudia tena. Wanaume kweli ni kupe.
Kabisa. Sasa ni kama ni wewe mwenyewe mwanamke utumie akili, usipotumia akili utakuwa mwaliwa hivyo hivyo. Atapata mahali kuna heri, basi ni hapo hapo breakfast, mayai, umtengenezee kila kitu kiukamba, na wasampuli wapenda kula kama ni. Maanake sasa aona kwamba nikisema nipewe nitapewa, na hawana haya.
Hawana haya. Lakini itakuwa si vyema kabisa kama kusema ule kweli mwanamume kumpata msichana alafu umchukulie mwenzako kwa sampuli ile. Na wale wasichana ambao wako na unyonge wa sampuli ile, kusema ule kweli haileti raha. Maanake tunavyozungumzia ni mambo mengi nimekuwa nikikutana naye wanawake wale ambao wametafuta pesa kopa kupeleka mahali kwenda kuolewa kwa ajili ya kwamba ataka bwana tu afanye nini, amuoe. Sasa hebu nikuulize, ikiwa leo utakopa pesa kwa ajili ya kwamba ataka kuolewa, utakapokuwa umeolewa hapo ndani ya nyumba, sasa wewe ndio utalewa ama utalea? Kwa kweli utamu wa mahaba ni bwana akusaidie wewe mwanamke, si wewe uwe kwamba ndio unamtunza yule bwana. Utakuwa basi labda una kasoro. Lakini kama huna kasoro sioni ni kwa nini.
Kwa hivyo Bi Msafwari, tusitoe hata ndururu ndani ya nyumba.
Mimi sizungumzi nyinyi, unajua wapenda kugeuza kipindi hivi, mnataka kukigeuza.
Hakina
Hapa tulikuwa tunazungumzia wale wanaume ambaye ni makupe, wale wanawake ambao mmeolewa na mko kwenye nyumba ambayo mwasaidia, na wale mabwana zenu si kupe, kwa sababu mwasaidiana.
kupe. Kusaidiana ni sawa.
Kusaidiana ni sawa, kila mtu atoe, mke atoe na mume atoe.
Kila mtu atoe, kila atoe, atoe. Toa ndugu, toa dada.
Huwezi kumwita bwana kupe kama anatoa na wewe unatoa, lakini bwana kupe nywele tu, wewe mwenyewe ni msichana hujaolewa, waweka mwanamume kwanza, eti mwanaume anaguria kwako, anakuja kukaa kwako, aibu. Kwa nini agurie? Kwa nini usifuate sheria za kuozwa mpaka bwana wewe uingie kwa bwana?
Huenda ikawa Bi Msafwari, mimi nimejenga nyumba na yeye hajajenga nyumba, sasa amekuja kuishi kwangu, tuishi pamoja.
Sasa hapo ndo uzuzu mwingine mnaofanya msiouelewa, kwa sababu kama uko na akili hutatumia hiyo shortcut kama ambayo hujui dini. Na mimi kila siku natetea dini. Kwa hivyo nataka kukwambia, utakapokuwa unamkaribisha mwanamume aingie kwa nyumba yako, jambo la kwanza umemkosea Mwenyezi Mungu tena sana. Kwa dini.
Kwa nini Bi Msafwari? Kwamba mpende jirani yako kama ujipendavyo. Sasa itakuwa umempenda.
Sasa hivyo ndo sio kwa aina hiyo, tufuate channel. Na ndio maana nasema wale ambao mmeingia katika huo mtego kwamba uko na mtu ndani ya nyumba, huelewi mzigo huu utautua kivipi, umekuwa ni mzigo, ni mzito kwa mwili wako na uliukaribisha, jaribu kujiepusha, kwa sababu mwanamke ukionekana kama vile itakuwa ni jambo lingine la aibu. Mwanamke akaribisha mwanamume alafu mwanamume hatoi chochote. Hata kuna mwingine pia gari pia ni la yule mwanamke, atoke aende amdrop kazini, alafu bwana atoke aende kutembea tembea lile gari, anunue gazeti asome mchana, aende amchukue, achukue na watoto. Sasa kule kusema ule kweli ndio nashindwa, tunafikiri tutageuza lugha kwa Kiswahili. Kule kweli ni kuoa ama mwanamume ndio kaolewa?
Lakini wengi wanaolewa siku hizi.
Sasa ndio hivyo, ikiwa ukienda ukiketi kama hivyo, kama umeolewa lakini hujui. Kwa hivyo itabidi Kiswahili kigeuzwe, kwa sababu utakuta mwanamume ameketi na yuko comfortable, haoni kama kuna shida, wageni wakipiga hodi haoni haya. Kwa hivyo inatakikana kama ni kuelewa, nataka kuzungumzia kwa wale sugar mummies wakateka hawa watoto. Mtoto utajua mwenyewe, tena utajua mwenyewe. Na kila siku mimi huwaambia wanapokuwa wazee wanawake sasa hawajulikani. Aje ni mama ni mzee ambaye amefika menopause na kina kazi hapa hawajulikani. Sasa utakwenda kujibebea mama ambaye utakuja kuhitaji mtoto hupati. Ama wakati mwingine uende kwa mama zaidi ya rika la mamako. Kwa hivyo takana mwenyewe utumie akili kama kijana wa kiume. Jamani unayenisikiza, tukirudi kwa upande wa Afrika, wanapenda sana kuzaa watoto wa kiume. Yaani akiza Waafrika karibu wote isipokuwa mimi, wanapenda sana kuzaa watoto wa kiume.
Kwani mtoto wa kiume?
Akizaa mtoto wa kiume anafurahi. Sasa nataka kusema hao watoto wa kiume, kwa nini watu walikuwa wakifurahia? Walikuwa wakifurahia kwa sababu ni mwanaume mwenye atasimamisha boma, si mwanamume aende kwa boma la watu. Sasa siku hizi utakuta kijana amesoma amemaliza, badala ya kijana ujue huyu ni mwanangu wa kiume, ndume yangu. Sasa atakwenda kukaa kwa mwanamke, amejiingiza pale ndani na kutoka hawezi. Kama uko hapo mahali umeketi, toka. Huyo ni shetani. Huwezi kukaa kwa mwanamke ambaye hueleweki. Wewe ni mwanamume wa sampuli gani? Mwanamume aliyetokota akaiva, anajua majukumu ya kiume. Ndio maana wamama wakizaa baby boy hufurahia, wazee wakizaliwa mababy boy hufurahia, amepata mwanamume wa kushikilia mji wa yule baba, si kwenda kwa mwanamke kuingizwa ndani ya nyumba na kufanya wewe kama ndio kuangalia nyumba kama imefanywa usafi, utoke uzunguke na gari ukirudi. Mume ni jasho. Hakuna chakula kitamu kama chakula ulichokitolea jasho. Si chakula ambacho kimetolewa jasho na mwenzako uringe nacho, jasho la mwanamume.
Si wanaume suruali, Bi Msafwari.
Na si mwanamume straws. Ni mwanamume kazi.
Sasa nitakaomjibu huyu Bi Msafwari anaitwa Thomas Mulwa kutoka Embakasi, anasema wacheni kuonea wanaume, sisi ndiyo sponsor.
Kama yeye ni sponsor pia tunashukuru, lakini kusema kwamba ati aende kwa mwanamke akalishwe, kusema ule kweli ile jambo halileti utukufu. Kuwa tu saa zingine hata kama ulilishwa, basi leo nitakuzungumzia, ona haya Kesho amka na bandari ya unga wa sima na ngano na mchele upeleke ndani ya nyumba, utajulikana we ni mtu. Utakaje we wala vya ubwete, gorera, makosa.
Sasa Bi Msafwari, kuna mmoja hapa hata amekaa miaka 7. Asema kanze mimi nina mume miaka 7, juhudi lolote ukimuuliza tufanyeje, asema sasa nitafanya nini, mie nakaa tu miaka 7.
Mwambie atoke aende kwao, atoke aende kwao.
Da, ukupe huyu alinenepa.
Aende kwa mtu mzima
Kama nkutoka atoke aende kwao. Sasa vitakuwaje ameketi tu hivi wala tu hapo ndani? Na wakati mwingine utakuta wanawake kama hao hata wazazi wao hawasaidii, yeye yake mkulisha mume ndani ya nyumba.
Lakini Bi Msafwari, wajua pia sijui kama tuweza kusema kwamba malezi ya kisasa, maanake utakaopata wamekuwa kupe wengi, pengine huenda wakawa malezi yao wamezoea kufanyiwa, kupewa na kina mama na wazazi.
kupewa kila kitu.
Akipotea nyumbani kama siku 2 3 ama nini, akienda nyumbani akisema ni mama, kama vile tuseme kwa mfano mtoto wako wa kiume aje akwambia mama nataka shilingi 200,000, haulizi swali, wachukua wampa, yuaenda yuatumia, wala humuulizi kuwajibika swali hilo. Sasa anapooa anampelekea yule mwanamke shida.
Hapo sasa, kama wale mliwazoesha kuwapatia pesa nyingi, mimi hata 1000 siji kuombo. Kwa hivyo nasema wale mliwazoesha kuwapatia watoto pesa kama hivyo ndio wale ambao wataharibu. Lakini basi elewa, huyo ni mamako anayekupatia. Je, mwanamke uliambiwa kuna mwanamke atakwenda kukupatia pesa? Elewa kwamba kwa mwanamke baba ujukumike. Ukionekana hivyo utasemwa na wanaume wengine, yule kaolewa. Haitakuwaje wewe uambiwe kwamba umeolewa? Itakuwa ni makosa hata kama umeoa. Lakini na tena nataka kukuambia mwanamume unayenisikiza, wanawake, mwanamke ni mimi na naelewa unyonge wa mama. Leo atakupokea atakwambia hakuna neno, lakini kwa moyo akiketi na wenzake atakuwa anahesabia, mimi nimeketi nao mwaka mmoja, hanipi hata chumvi, hanunui chochote, wasengenywa. Sasa kama wewe ni mwanamume uliyeiva, toka. Elewa kwamba mwanamke atakupokea, lakini huku kwa moyo yuanungunika. Na mwanamke ni majukumu jamani. Ujukumike mwanamke, mwanamume, ili mwanamke akaweze kusema oh, hapa ni sawa. Lakini mkikaa katika njia hii tutashindwa kuwaelewa kama tuwaelekea wapi.
Na pesa za
Safari
Lakini ukweli wa mambo
mume tamu.
naona
Siku zote Bi Msafwari ashatuambia pesa za mume tamu.
pesa za mwanamume ni tamu, si urongo, tena tamu sana, tamu tamu tena sana.
lakini
Haya.
ntamu sana lakini Bi Msafwari, jumbe zinasikitisha hapa.
Za semaji.
Anasema Bi Msafwari, samahani, lakini wanawake wa siku hizi wana pesa kuliko wanaume, tufanyeje? Na hatuna budi kuganda upo
Okay, hatukatai tuna pesa, lakini kama tuna pesa tutakapokuwa tumeoana tusaidiane. Kile chako kidogo kitoe kionekane kwa yule ambaye mwenye pesa atakuelewa. Lakini kama utakwenda pale mahali basi hata za maternity pia atajitolea yeye mwenyewe yule mwanamke, basi sasa nkuolewa huko ama nini? Kwa hivyo mwanamume tunakubali wanawake wengi wanaweza kuwa na pesa kweli kushinda wavulana, lakini katika kile kidogo chako kionekane.
na kama hana hana kabisa.
Haya. Sasa kama hana na anampenda, kama alimpenda na ikawa ilipotea wakiwa pamoja, ni sawa.
Na wampenda.
Lakini unajua mimi kile kitu ambacho ninachokikataa wanangu ni kile ati mwanamume hana kitu, sasa unamwambia kwa sababu mapenzi njoo tukae. Sasa hiyo ni maana yake nini? Yaani ni umalaya ule wa bure kwa bure. Si utafute mbinu za kama ni kuoana, basi mfungulie kama ni kitu afanye, mfungulie biashara afanye.
Huo si ukupe.
Ukimfungulia biashara afanye, huo si ukupe, kwa sababu umempatia kitu kile ambacho anafanya. Mambo ni mawili. Umepata mpenzi wako, wewe mshahara wako ni mkubwa, yeye hana kazi nzuri. Fikiria huyu mpenzi nikimchukua nitampa nini ili tukaweze kuwa na maisha bora. Wewe mwanamke kama ni mkopo chukua, mpatie yule kijana. Alafu kimpatia yule kijana akianza kama kazi, mtasaidiana kama mke na mume.
Bi Msafwari, hayo mkopo hayo ndio huwa watu.
Unachukua mkopo anakimbia.
Nasema kama umeolewa. Unajua nyinyi shida ni vile hamjui maana kuolewa. Nyie hata ile kamu risk mwaita ni kuoa. Lakini kuolewa ile kwamba mtu ameolewa na ameamua huyu ndio mume wangu. Unajua kuna mtu mwingine huenda kwa mfano kama ni chacha akaangalia kijana anamwona anaimba vizuri ni mzuri, akasema huyu anaweza kuwa mume wangu. Hakutaka mume wa kumsumbua, akachagua yule yule. Kama unamwona kama ako na unyonge na wewe uko na mapeni, hapo unaweza kusema acha nimsaidie ili maisha yawe sawa. Na unaweza ukamsaidia na kukuta kwamba biashara yake ikang'ara kushinda ile kazi ambayo unafanya. Lakini kusema ule ukweli, ati hivi hivi uanze kupigia mtu hoja na kwambia karibu nyumbani kwangu uje ukae naye, asubuhi umpikie chai, mchana umpatie kitu, jioni umpatie chakula, umuingize kwa shiti alalie tena zatakana zifuliwe.
Mapenzi, mapenzi.
Mwanamume mwenyewe ajikisa, ajiulize, mimi ni mume, utakaje hivyo? Aibu kwa wale wanaume wenye kutaka kutegemea wanawake. Kama mwanamke alikubali mwenyewe ni sawa, lakini asije by mistake alafu aje awe ni mzigo. Fuata channel za kuolewa.
Haya.
Naona ndio maana Mkala leo ametoroka mada, tutaendelea nayo. Maanake tunagusia
Wacha changia.
Manake mmoja hapa.
swala la mahari wiki itakayokuja na hao waume kupe na mahari ambao hawataki kutoa.
Sawa.
Bimsafari mwanamume anasema Bimsafari huwa anatutetea lakini leo umetusaliti.
Hata sijafanya chochote, mimi nazungumza kulingana na ukweli wa mambo. Msikubali kulishwa na wanawake, lisheni wanawake, tunzeni wanawake, watoto wale mnaowazaa nje muwasomeshe, msiache watoto mliowazaa nje. Ni vibaya kutupatupa mbegu ovyo.
Haya. Shukrani sana mtazamaji, hadi kesho na wikendi ijayo, usiku mwanana.
Kwa heri mtazamaji.